Nimekutana na taarifa ambazo zinasambaa. Hii ni tuhuma ya msanii Harmonize ambaye inasemekana ametapeli hela ya show ambayo alitakiwa akafanye Canada. Hasa hii hapa ni sauti ya DJ Chi ambaye ni promoter pia kutokea Nigeria, ambaye ndio ameweza kuorganize hiyo show ambayo Harmonize alitakiwa akafanye huko Canada, na Harmonize inaonekana kaingia mitini, na huyu DJ bana ameweza kuzungumza hapa kupitia hii sauti. Msikilize hapa alafu then nitakwambia kiundani zaidi kuhusiana na hii story ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao.
So I just want to send this message. My name is Chimezie Chukwubuike. I'm popularly known as DJ Chi Entertainment. My Instagram handle is DJ Chi Entertainment. That's in DEEJAYCHI, one word, then Entertainment. On sometime August 8th, I sent Harmonize the amount of $10,000 as deposit for Canada tour that we agreed upon. The Canada tour was supposed to be 8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities. Venues were booked. All agreement was made, written in contract, and he signed. To my greatest surprise, it started deviating, and
Kama unakumbuka mara ya mwisho tukio kama hilo kumtokea Harmonize mpaka akakamatwa akawekwa ndani, tunakumbuka ni moja kati ya story ambayo ilitokea nchini Kenya. Ilisemekana Harmonize hakufanya performance, hakuimba kwenye moja kati ya show ambayo alilipwa na pesa na vitu kama hivyo, na tukamuona Harmonize amekamatwa, na Eric Omondi ni mmoja kati ya watu ambaye aliweza kutoa ripoti ya hiko kitu, na tulimuona pia Eric Omondi akisema kwamba alipigwa ngumi. So matukio kama haya ambayo yamekuwa yakitokea kwa msanii Harmonize yamekuwa sio kwamba ni mageni kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kama unamfuatilia vizuri Harmonize, hizi taarifa za Harmonize kushindwa kuperform au kutokwenda kwenye show za watu zimekuwa ni taarifa ambazo mara nyingi tunakuwa tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Hasa kwa DJ Chi ambaye ameweza kuitoa hii voice note ambayo umeisikiliza hapo, imekuwa ni moja kati ya story ambayo imeweza kuwashangaza baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, lakini pia kuna wengine wameweza kutoa tuhuma hizi na kusema kwamba ni kawaida yake. Unajua kila mmoja anakuwa ana mazungumzo yake baada ya kuona kitu fulani. So kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Harmonize kuweza kutuhumiwa kwamba ameshapewa pesa, kama ukisikiliza sauti ya huyu DJ ambaye ni promoter, ameweza kusema kwamba ameshatoa dola 10,000 ambazo zilimpaswa Harmonize aende akaperform, na kuna baadhi ya statement ambazo ameweza kuzitoa ambazo yalikuwa ni makubaliano kati yake yeye na Harmonize ili kuweza kwenda kuperform kwenye hiyo show huko Canada. Moja kati ya kitu ambacho huenda kikawa kinashangaza zaidi. Na ukiangalia hiyo pesa ambayo ameizungumza hapo ni pesa ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa msanii Harmonize, lakini pia jinsi ambavyo alitakiwa aende akaperform huko kwenye hiyo show ambayo alitakiwa kwenda kuperform. So ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwafanya watu wengi wakawa na maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na huyu promoter ambaye anadai kwamba Harmonize kaingia mitini na pesa zake na alitakiwa aende akaperform. So taarifa zaidi ya kinachoendelea na nini haswa ambacho kinatokea na nini haswa ambacho huyu promoter amefikia maamuzi gani ambayo labda naye atamshtaki kama vile ambavyo kilitokea kule Kenya, Harmonize akakamatwa na vitu kama hivyo, tutakupa hapa zaidi. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau.
Ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe.
Yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri. Tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa. Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini wamefika levels za international. Unafikiri watu wengine, lebo nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bana, lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa zingine katika balozi, zingine alikopa.
Zingine alikopa na kila, ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika muziki wetu. So that is, yeah.
Okay. Sawa. Bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumention.
Yeah.
Lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Eh? Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka?
Ndio.
Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
Eh? 300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video ya kwanza leo video.
Eh?
Ina kama 2 days video na.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa. Baba Levo kuna
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10.